Ikicheza soka la kuonana sehemu kubwa ya mchezo, Simba imefufua matumaini ya kwenda robo fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuwachapa Wydad Casablanca mabao 2-0, huku Essomba Onana akitupia mabao yote kambani. Licha ya Simba kutokuwa na mashabiki wengi uwanja wa Mkapa kama ilivyozoeleka inapokuja suala la mechi za kimataifa, nyota wake hawakuonekana kukata tamaa, kwani walipiga soka safi la kitabuni na kuibuka na ushindi huo muhimu. Simba iliwakosa viungo wawili, Saido Ntibazonkiza na Sadio Kanoute, mzee wa mikato ya kimya kimya, kiungo mgumu, kutokana na adhabu ya kadi tatu za njano. Nafasi zao zilizibwa na Clatous Chama akichukua mikoba ya Saido na Mzamiru Yassin, kiungo wa kazi ngumu, akichukua mikoba ya Kanoute. Katika dakika 45 za mwanzo, Simba walianza kwa kasi kuliandama lango la wapinzani wao na walifanikiwa kwenda mapumziko, ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba 2-0 Wydad Casablanca, ukiwa ni mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Ilikuwa ni dakika mbili za dhahabu zilibadili usomaji wa ubao, ambapo chaguo la kwanza la kocha mkuu Abdelhak Benchikha kwenye upande wa kiungo mshambuliaji Onana alifunga mabao yote mawili. Onana alifunga bao la kwanza dakika ya 36 baada ya kutengenezewa pasi nzuri na kiungo Rasta wanamuita mkandaji Kibu Dennis nje kidogo ya 18, ambapo alipiga shuti lililoenda moja kwa moja nyavuni. Wakati Wydad Casablanca wakijiuliza namna gani wamepigwaje, kivipi na bao hilo, nani kalifunga, wakati gani, muda gani, yule yule Onana tena alifunga bao la pili ikiwa ni dakika ya 38 baada ya gongeana nzuri na wenzake kuanzia mpira uliopigwa na Chama, kisha Onana alijitengenezea akampa Mzamiru, Mzamiru akapiga pasi mpenyezo ambao Kibu Dennis kiufundi aliruka kishikaji, kisha Onana akazamisha nyavuni. Kipindi cha pili kocha Benchikha alifanya mabadiliko makubwa kwa kuwatoa nyota kadhaa kama Kibu, Onana, Jean Baleke, Chama, Mzamiru ambao waliwapisha Duchu, Israel Mwenda, John Bocco, Abdalla Hamisi na Kennedy Juma. Kwa maana hiyo, kipindi cha pili Benchikha aliamua kujilipua na kuacha kutaka kushambulia kwa kasi, bali alikuwa na mpango wa kuyalinda mabao mawili, kwa sababu hatua ya makundi kinachosakwa ni pointi na sio pasi nyingi ama ananao wanao. Hata hivyo, mabadiliko hayo hayakuwapa nafasi Wydad kupata bao lolote, huku ubora wa kipa wa Simba Ayoub Lakred ambao alikuwa imara kwenye kuokoa hatari kadhaa langoni hapo aliweza kufanya ubao ukasoma Simba 2-0 Wydad Casablanca. Kutokana na ushindi huo, sasa Simba wanafikisha alama 5, hivyo wanakwea hadi nafasi ya pili kwenye kundi lao, huku vinara wakiwa ni ASEC Mimosas wenye pointi 10. Baada ya hapo, Simba atahitaji ushindi kwenye michezo yote miwili iliyobaki ili kujihakikishia mazima nafasi ya kwenda robo fainali ya michuano hiyo, lakini kazi haitakuwa nyepesi kutokana na kila timu kuhitaji ushindi. Ipo wazi kwamba katika kundi la Simba walianza kwa kusuasua katika mechi za mwanzo, ambapo mechi tatu walikuwa wamepata kipigo mechi moja dhidi ya Wydad Casablanca ugenini na wameshinda mechi ya kwanza katika hatua ya ligi ya mabingwa Afrika wakiwa katika ardhi ya Mkapa, ukiwa ni mchezo wao wa 4. Naitwa Dizo Click, a boy from Njombe, place to be.